Mungu ni mwema na kila wakati. Nimesimama hapa kutokana na maneno aliyozungumza mkurugenzi wa Kiteto. Amezungumza maneno mazito sana, hususan hawa watoto wawili waliobaki, mtoto wa miaka 7 na kachanga ka miezi 8. Sasa hawa watoto ni yatima, tena yatima wa wazazi vijana, na akataja akasema kuwepo na ushirikiano mkubwa wa hizi familia mbili katika malezi na matunzo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini nimeona wote waliozungumza hapa wengine, kila mmoja anagusia hilo. Sasa hawa watoto ni wachanga sana. Mimi kuna siku moja baba mmoja kijana alifariki na watoto wao wako shule, wako sekondari. Alafu yule mama alikuwa analia sana. Sasa kabla sijapeleka maiti ya yule baba makaburini, nikawaambia huyu baba alikuwa mpambanaji, lakini sasa watoto wamebaki hivyo, hali ya mama ndio hiyo, wala mzazi mmoja alibaki. Lakini nikawahamasisha walau kama kianzio kwa ajili ya wale watoto walioko shuleni. Sasa hivi vitoto vilivyobaki viwili hata kianzio hakuna, kwa sababu hao wazazi wote wameondoka. Waliobaki ndugu zao, mama, baba, bibi, babu, ndugu, ndio sisi hapa. Sasa nikaona kabla hatujawapeleka Agapiti na Katarina makaburini, ninatambua kwamba mnawapenda. Sasa tuonyeshe upendo huo kwa watoto hao. Tutauonyesha kwa namna hii. Nitamwomba padre atachukua box moja hilo, ataenda pale, kwa sababu tutaweza kuja hapa wote, tutachukua muda mrefu sana. Na nitaanza mimi. Nitaanza kwa kuweka hela ya maziwa ya mtoto kile kichanga, alafu na huyu wa darasa la 7 ili waweze kupata kianzio. Miaka 7, huyu wa miaka 7 ndiye anaanza shule, nenda upande ule mwingine. Kwa hiyo naomba kila uliyeguswa na msiba huu, naomba ufike hapa, uweke chochote hapa. Wanakwaya, naomba muimbe. Karibuni. Ninafanya hili kabla hatujawapeleka hawa ndugu zetu makaburini katika hii hali ya utulivu. Kila mmoja fika hapa na kiasi utakachopata kitahesabiwa hapa hapa. Kitahesabiwa hapa hapa, iwe sehemu ya faraja na matumaini kwa ajili ya kuendelea kutunza wale watoto. Asanteni sana. Nasema Bwana nirudie. Asanteni sana watu wa Mungu, watoto wachanga, mtoto wa miezi 8 na mtoto wa miaka 7 wamebaki hawana wazazi. Wazazi wao ndio sisi, ndugu zao ndio sisi, walezi wao ndio sisi. Moyoni mwenu na kwa kulia na kuomboleza, rudieni mimi. Asanteni watu wa Mungu. Ili hata sasa asema Bwana ni
Chupa ya kumnyonyeshea mtoto maziwa.
ayo.
Asante watu wa Mungu, karibuni, karibuni, karibuni. Nirudie. Kila mmoja unayeguswa na tukio hili la ghafla la kuondokewa na hawa wapendwa wetu, karibu tafadhali. Asema Bwana nirudie mimi kwa mioyo yenu yote, hata sasa asema Bwana nirudie mimi kwa mioyo yenu yote. Naomba mwalimu mmoja pia asogee hapa mbele, asaidiane nao hapa. Mwalimu mmoja, na ningependelea aliyetoka Kiteto. Mwalimu mmoja kutoka Kiteto, tafadhali sogea mbele. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, hata sasa asema nirudieni mimi mioyo yenu yote. Sasa asema Ninawashukuru sana wale wote mliojitokeza. Kile ambacho tumepata hapa wanashughulikia hawa walioko hapa mbele yetu. Lakini wakati huo huo niendelee kutoa neno la shukrani kama mwendelezo kwa ajili ya wale wote ambao mlishirikiana tangu ajali ilipotokea mkapambana, lakini Mungu akasema hawa na wahitaji. Nawashukuruni kwa juhudi zote.
Ninaomba niwatangazie kiasi tulichopata kwa kile ambacho tunakitoa kwa ushirikiano hapa mkubwa na upendo na kujali. Kwa kweli Mungu anaonyesha wema wake na ukarimu wa kila mmoja. Imepatikana shilingi 947,000. Mungu awabariki wote. Najua hii itasaidia sana kwa kuanzia mpaka pale ambapo mambo mengine yatawekwa vizuri, pengine kupitia serikali, kwa sababu hawa walikuwa wahudumu wa serikali. Kwa nawashukuru sana kwa moyo huo wa ukarimu, lakini bado tutambue kwamba kuna nafasi, kila mmoja ana namna yake, na wengine nadhani wameshaanza kuleta na vile nani vya kunyonyesha mtoto, kuweka maziwa na kadhalika. Kwa nawashukuru, naomba Mungu aendelee kuwabariki wote. Pamoja nasi tulikuwa na Catholic Moshi Online TV. Kwa hiyo nao tunawashukuru. Mungu aendelee kuwapa nguvu ya kutoa huduma hiyo na kutambulisha watu kuhusu matukio haya ambayo ni matukio ya kufundisha pia. Kwa hiyo Mungu atubariki sote. Tunapohitimisha, nitabariki vile vyombo ambavyo vimetumika kwa ajili ya maandalizi ya hizi nyumba za ndugu zetu.